Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kufuatia uongozi wa klabu ya Yanga jana kueleza hadharani kuwa umetuma barua kwenda Shirikisho la Soka nchini TFF, uongozi wa Simba nao umeibuka na kuliibua swala la mchezaji Andrew Vincent Dante kumtishia kichwa Mohammed Hussein Tshabalala. Yanga waliitisha kikao na waandishi wa habari jana kunako makao makuu ya klabu hiyo kueleza kuwa walisikitishwa na kitendo cha kiungo wa Simba, namzungumzia James Kotei, kumpiga beki wao Gadiel Michael.
James Kotei ni mchezaji wa kimataifa. Sina kumbukumbu nyingi sana na kama amekuwa na rekodi mbalimbali za matukio ya kihuni, lakini siwezi kujua alipatwa na nini mpaka akafanya vile. Kwa hiyo yaliyobaki mengine yote yatakwenda kwenye mamlaka husika, wao ndo watajua nini wanaweza kufanya. Lakini binafsi mimi naamini Kotei ni mchezaji muungwana, pengine ilitosha tu hata kwake yeye baada ya mchezo siku ile kuomba radhi kwa waungwana wengine wapenda michezo, lakini pia kwa mchezaji mwenzake kama ambavyo wachezaji wengine wakubwa huwa wanafanya. Ilitosha tu kutumia nafasi hiyo, kwa sababu mimi naamini hana matukio mengi sana ya kihunihuni au ya ajabu ajabu viwanjani. Kwa hiyo ingetosha yeye kuona kwamba tukio lilofanya pengine haikuwa dhamira yake, au labda ilikuwa tu ni kwa sababu ya pressure ya mchezo, kuandika hata ujumbe tu kwenye mitandao ya kijamii ingetosha kuwaonyesha waungwana kwamba hata yeye ameumizwa na kile. Lakini hilo tunaliacha kwake. Kwa sisi kama club tumeshatoa zile taarifa ambazo tunaona kila mmoja ameziona na tulistahili kuzitoa ili mamlaka husika zichukue hatua.
Baada ya tukio hilo, Yanga waliamua kukaa chini na kufikia maamuzi ya kupeleka malalamiko TFF ili Kotei aweze kuadhibiwa kutokana na kucheza mchezo usio wa kiungwana. Licha ya Yanga kufanya maamuzi hayo, ofisa habari wa Simba Haji Manara ameibuka na kulipua bomu kwa kueleza kuwa hata wao waliona alichofanyiwa mchezaji wao, lakini waliamua kukaa kimya. Manara ameeleza kuwa katika mechi hiyo beki wao Dante alimtishia kumpiga kichwa Mohammed Hussein Tshabalala, lakini waliamua tu kukaa kimya. Ofisa huyo mwenye maneno mengi amesema ifikie hatua wachezaji wote si Simba wala Yanga waache kuonyesha vitendo ambavyo si vya kiungwana ili kutoharibu taswira ya mchezo wa soka. Na hizi hapa ndio posti ambazo ameposti msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video ambayo inaonyesha lile tukio alilofanya Andrew Vincent Dante pamoja na Mohammed Hussein Tshabalala na kuandika hivi: hatukuwa wajinga tulipoamua kukaa kimya, tumewasaidia wale walioenda kushtaki TFF na bodi ya ligi, na hili pia walipeleke, yule karusha ngumi na huyu kapiga kichwa. Msizani Haji ni mtu wa ovyo ovyo, mkiujua huu si tunaujua ule. Soon nitaleta na ile kubwa kuliko au nipoze, mimi ndio gavana Delebosi. Ha ha ha. Tukemee vitendo vyote vya kihuni viwanjani, sio vya Simba tu, hata Ngelesi. Hayo ndio maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya kuposti posti hizo hapa. Posti nyingine ambayo ameposti Haji Manara ameandika hivi: unaporusha kichwa kwa mwenzio kwa dhamira ovu, no matter kimemwathiri kwa kiasi gani, ni straight red card. Hiyo intention tu nyekundu kama ilivyokuwa kwa Kotei mlioenda kumshtaki. Okay, ni hivi, hatuungi mkono vitendo hivi na tunavikemea ili tusiwe biased. Si Dante wala Kotei waliofanya sahihi, adhabu ikija ije kwa wote, wakiachiwa ni wote. Please, nasoma comment fupi fupi na mapovu yawe ya foma ya omo ninayo kwenye posti iliyopita. Na hayo ndio maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya klabu ya Yanga jana kutangaza kuwa imepeleka barua kumshtaki kiungo wao James Kotei baada ya kufanya tukio la kumpiga Gadiel Michael. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online na ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania. Kujisajili ni bure tu, maneno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema. Wakati mwema.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.